Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli hii ya Wantedlife Marketing. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea, basi hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila nitakapokuwa na upload video kwenye channel hii. Kwenye video hii nitaenda kuongelea Instagram limits ambazo zitakulinda uendelee kubakia salama. Instagram limits ambazo zitakulinda uendelee kubakia salama. Instagram the way wanavyotaka watu watumie mtandao wao, hawataki watumie lafu lafu, wanataka watumie wakiwa very smart. Ndio maana wametuwekea baadhi ya limiti ambazo ni lazima uzijue, kwa sababu usipozifuata hizi limiti zinaweza zikapelekea account yako ikapata matatizo, au ikapigwa shadow ban, au ikafungwa, au ikawa flagged. Limit ya kwanza kabisa ambayo ni ya muhimu na watu wanaifanya mara kwa mara, tunasema kufollow. Following limit. Sasa kwenye kufollow pale Instagram wamelimit watumiaji wake account ambazo wanaweza kuzifollow maximum ni account 7500 ili kuprevent ile spam. Kwa hiyo ikitokea umeshawafollow watu 7500, usitegemee tena kuendelea kuwafollow watu wengine zaidi na zaidi. Mwisho wa siku utakuwa unaandikiwa message ya error. Lakini pia kuna vitendo ambavyo watu wanavifanya vile labda pengine vya kufollow watu wengi kwa wakati mmoja, au pengine kwa unfollow watu kwa wakati mmoja. Sasa na vyenyewe pia vina limit. Ukitaka kufollow watu wengi kwa wakati mmoja, kwanza inatakiwa ufanye mara 10 hadi mara 20 ndani ya saa moja. Kwa hiyo ndani ya saa moja ni kesi una follow watu, una follow account 10 hadi 20, usizidishe zaidi ya hapo. Ukizidisha zaidi ya hapo ndani ya saa moja, maana yake inakuletea shida. Lakini pia mara 200 kwa siku. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kaa kila saa moja anajaribisha, kila saa moja anajaribisha. Kwa hiyo kwa siku haitakiwi uzidishe kufollow watu zaidi ya 200 au kwa unfollow watu zaidi ya 200 kwa siku moja. Hizo ni limit ambazo ni za msingi sana, lazima uzizingatie. Lakini limit nyingine ya pili tunasema ni comment. Comment. Kuna wale mabingwa wa kucomment, kucopy na kupaste comment kwenye posti za watu wengine. Sasa kwa saa moja haitakiwi uzidishe comment zaidi ya 50 hadi 60 ndani ya saa moja. Yaani comment zako zote zitachezea kwenye 50 hadi 60 vitu ulivyo comment kwenye mtandao wa Instagram. Lakini pia kwenye sehemu ya nani, sehemu ya kutazama kwa siku tunasema hazitakiwi zizidi comment 180 hadi 200. Hiyo ni ndani ya siku moja. Lakini kwenye stories, unajua mtu akipost story unaweza kucomment, kureply, haitakiwi zizidi comment 10,000 kwa siku. Lakini pia kwenye stories kawaida huruhusiwi kuzidisha stories 10,000 kwa siku. Kama una post story hauruhusiwi kutazama, huwezi ukatazama story zaidi ya 10,000 kwa siku. Maana ukiforce zaidi hapo, hawa jamaa wanakulimit. Limit nyingine ya msingi tunasema ni likes. Unajua watu wanapenda kulike like. Ndani ya saa moja haitakiwi kuzidisha likes 120, lakini pia ndani ya siku moja hauruhusiwi kuzidisha likes 1000. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Limit nyingine tunasema ni hashtags. Hashtags. Hashtags ambazo unaziweka kwenye post yako hazitakiwi kuzidi hashtags 30. Hiyo nayo ni limit. Lakini kuna wale mabingwa wa kutuma message DM. Limit nyingine kwenye DM, hauruhusiwi kutuma DM 50 hadi 100 ndani ya siku. Hauruhusiwi kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafanya matangazo, kama unatumia bajeti kubwa ni vyema ukadirectisha watu wakutumie message DM kwenye WhatsApp na sio Instagram, kwa sababu Instagram wana limit. Nadhani mpaka hapo tushaelewana. Lakini kama unatumia message, limit nyingine kutuma message kwa watu ambao haujawafollow, maximum kwa siku ni message 30 hadi 40. Ila kama umewafollow, ndio ile niliyokuambia 50 hadi 100. Maana yake message hazitakiwi zizidi ngapi? 100 kama watu umewafollow tayari. Ila kama hujawafollow nani followers, maximum message ni message 30 hadi 40. Lakini kuna limit nyingine zimewekwa, kwa mfano Actions, nikisema actions ni vitendo, vitendo mbalimbali, kwa mfano kulike, kucomment, kutuma DM, kufanya nini, yani matakataka kama yote kwa siku moja. Hizo action hazitakiwi zizidi 500. 500 ndio namba ya juu kabisa. Maanake wanahitaji hawa jamaa tu tunatumia mitandao ya kijamii, lakini pia tunapumzika, tunafanya na shughuli nyingine. Sina la ziada kwenye video hii. Unaweza uka comment hapo chini kuniambia ni limit ipi pengine ulikuwa bado huifahamu na utaanza kuifuatilia kwa makini, lakini pia unaweza ukatazama video zangu nyingine zinazohusiana na masuala ya kwenye mitandao ya kijamii kwenye playlist nimekuwekea hapo chini sehemu ya description. Na sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.